You know, fellow Kenyans, let us be realistic here. Uhuru Kenyatta might have had his weaknesses as the president. Yes, of course, he was a drunkard, as people used to say. He had got his weaknesses. But one thing I came to learn and loved Uhuru Kenyatta with is that Uhuru Kenyatta used to admit his mistakes. He never hid something, or he never showed people that he was the best or maybe that he had no weaknesses. He used to admit his mistakes. That, "Hapa kumeenda hivi na hivi na hivi." Like, I want you to listen to this video of the former President Uhuru Kenyatta talking about we pretending that we are not tribalistic, and then we embark on our discussion.
Lakini nyinyi msitudanganye hapa. Hapa ukabila umejaa. But the fact of the matter is that we are a tribal society. We want to get away from it, but that's what we are. And this is what divides us, because we pretend we are national leaders. But when the time comes, we switch to vernacular and we become what we are. And these are facts. Tusidanganyane. Na kila mtu anasema ile watu wako namna hii sijui, na wale wako hivi, na wale wako vile, na wale wako hivi. I will also admit today that I've also been part and parcel of that negative politics. Yeah. So I'm not blaming, I'm not saying this because I'm pointing fingers at anybody. I am just saying we have all been part of this mess. We have all been part of it. But we never want to talk about it. We all pretend how great and how national leaders we are. All right? And that is why we must address ourselves to this issue of inclusivity. Because if we are going to remove this kasumba that has disturbed us, we must deal with this issue of inclusivity so that every single community and section of this country feels that they are part and parcel of this great nation. And you know, we started pole pole addressing ourselves to that issue even in 2010 by bringing on devolution and ensuring now resources were going kule mashinani. But there were still elements that were left. Elements that made people feel that they were left out of national government. So the issue of inclusivity is critical and was critical. And we said with my friend here, we must address ourselves to that issue so that future generations will be able to address themselves as Kenyans. Lakini nyinyi msitudanganye hapa. Hapa ukabila umejaa. Na ni vizuri, unajua mtu asiposema ukweli, tunaficha kule, but then we never address it. And that's why I'm saying, I want to thank these gentlemen because they are trying to address themselves to those issues. Because until we do, our politics will consistently be negative. And we want to change that cycle so that our politics can be positive driven. Positive that we are winners when we are together. That is the direction that we wish to move ourselves in.
Now, that is the former President Uhuru Kenyatta when he was still the president. You heard him speaking. I don't know why my brothers from Luo Nyanza are always bitter. Especially leaders from Luo Nyanza are very, very bitter. And do you know the people that they are bitter with? They are bitter with the central, the Mount Kenya region people. So you ask yourself, why is it that these people are bitter? If you hear Junet Mohamed speaking, you hear Gladys Wanga speaking, you hear Mbadi speaking, Wandayi, they are talking with a lot of bitterness in their heart. People like Kaluma, they're talking with a lot of bitterness in their heart. Like, I don't know who is lying to these people, who lied to these people that the same way William Ruto treated people in Ol Kalou, akipeleka pesa huko, akipeleka mattresses huko, akipeleka viatu huko, Akiwapelekea boat huko, ati wao pia watapelekewa, because I've heard Junet Mohamed saying that Kikuyus didn't appreciate what William Ruto did. The people of Ol Kalou did not appreciate what William Ruto did. So William Ruto should take those things in Nyanza. Ya kwamba Ruto apeleke hizo, awapelekee hizo vitu ambazo alipeleka Ol Kalou, awapelekee kule Nyanza, kwa sababu people of Nyanza appreciate what he's doing, unlike people of Central.
Wakati nimesikia juzi Rigathi akisema ati amekosana na President William Ruto wakati ameungana na chama cha ODM. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua ya kwamba sisi kama ODM hatutawachana na William Ruto. Sasa utafute njia ingine, hiyo hasira yako utakufa naye, kwa sababu ODM pia ni Wakenya. Hawa sio Waganda, sio Watanzania, sio watu wa South Africa. ODM ina Kenya, hapa Kenya, si namna hiyo? Hiyo mambo yako ya ukabila, mambo yako ya chuki, mambo yako ya kugawa Wakenya na kusema wengine wako na shares, wengine hawana shares, itaisha mwaka ya 2027. Jambo la pili, nimeona jana wanasherekea ati wameshinda Ol Kalou. Hata sisi tulishinda Kasipul, tulishinda Ugunja, tulishinda Magarini. Sasa wewe unasherehekea na ulishinda huko kijiji yenu huko Ol Kalou. Bwana, hapa Kenya mtu wako na kijiji yake. Hakuna mtu hana kijiji yake. Sasa wewe usipige kifua ati umeshinda huko pale ambaye ni kijiji yako, ambaye mama yako ndio naishi, baba yako naishi, anti yako ndio naishi, mjomba yako ndio naishi. Kila mtu wako na kwao hapa Kenya. Sisi pia tulishinda Kasipul, tukashinda Ugunja, tukashinda Magarini huko Pwani, na hatukupiga kifua. Tulishukuru Mungu na tukasema asante. Lakini ujue ya kwamba kura ya rais inapigwa Kenya mzima, haipigwi Ol Kalou peke yake. Hata hapa Migori watu wako na kura ya kuchagua rais wa Jamhuri wa Kenya ambaye ni nani? William Samoei. Jambo la pili, mimi nataka kushukuru sana tena rais kwa kuweka John Mbadi kama minister ya finance. Nimeona tangu Mbadi achukue hiyo ofisi, tumeona mabadiliko sana hapa katika Nyanza. Mabarabara zinajengwa, stima inakuja, watu wetu wanafanyiwa empowerment. Ndio maana wengine wanalia ati kwa nini ofisi ilipeanwa kwa Mbadi, kumbe walijua iko nini ndani ya hiyo ofisi. Sasa tumegundua, na mjinga akierevuka, mwerevu wako wapi? Mwerevu wako wapi? Jambo la mwisho, sisi kama watu ya ODM, na mimi ndio mtu ya ODM, sisi tutaungana na tutachagua Rais William Ruto kupitia chama chetu cha ODM, na tutahakikisha ya kwamba serikali ya 2027 imetengenezwa na chama ya UDA na chama ya ODM kama wameungana. Kuna wengine nimeona wanabembelezwa sasa ati watoke kwa upinzani, wanapelekewa mattress, wanapelekewa sijui boat, wanapelekewa sijui hii gasi ya kupiga naye chakula. Mimi naomba rais alete hizo vitu hapa. Kama hao watu wameshiba, wamekula kuanzia uhuru 1963, kuna watu wako na njaa hapa. Tafadhali lete hizo mattresses hapa, ulete hapa hizo gas, ulete hapa hiyo boat. Kwanza kuna hapa ndio iko bahari. Pale ni ilikuwa tu pali ndogo ya watu kuvuka nayo maji. Kama hao watu wamekuwa na rais kuanzia uhuru, tangu Kenya ipate uhuru mpaka saa hii, sisi ndio hatujaona rais. Rais ya kwanza sasa tumeona ni William Samoei Ruto. Sasa tunaomba tafadhali, usiharibu pesa, usiharibu mali ya wananchi, usiharibu chochote pale ambaye watu hawataki usaidizi. Sisi ndio tuko na haja ya usaidizi. Leta hizo vitu hapa na tutakupigia kura kwa fujo, tunakuhakikishia. Ya pili, wangapi hapa wanasema Ruto anaenda two term? Nione kwa mkono. Nione kwa mkono. Nione kwa mkono. Kwa hayo machache, Machache, nataka kualika gavana wa Migori County, His Excellency George Mbogo Ochilo Ayacko. Gavana, karibu.
On the same note, John Mbadi is also attacking the people of Mount Kenya that they are so bitter that they don't want William Ruto simply because that they promised to punish William Ruto simply because William Ruto is doing things different from the way maybe they expected. And he's mentioning two things. He's saying that watu wa Mlima Kenya wanachukia William Ruto kwa sababu William Ruto amefanya vitu mbili ambavyo hawakuwa wanatarajia zifanyike. That the money that Kikuyu used to receive to build roads during the time of Kibaki and during the time of Uhuru Kenyatta. He talked about this thing in Kijaluo, so let me just translate it. And maybe if somebody who have, kama kuna mtu ambaye kuna better translation, you can also tell us in the comment section. Anasema kwamba Kikuyu anachukia William Ruto kwa sababu kama ni pesa ya maendeleo, pesa ya kutengeneza barabara na nini, infrastructure, the money for the infrastructure that Kibaki used to take in Mount Kenya and Uhuru Kenyatta, like the brothers of Mount Kenya, right now William Ruto has subdivided. I've divided, I mean, divided into these other tribes also. So Wakikuyu wana uchungu. Another main thing, reasons why anasema kwamba Kikuyu wana uchungu is because of this position that is holding. That Wakikuyu may hold this position 10 times out of 18 times. So according to them, they were still expecting William Ruto to give them this position. So wakati ambapo imeenda Nyanza, they feel like they've been betrayed. That is why anasema kwamba William Ruto ni msaliti. I really don't know.
Adwaro ni ung'i siasa me Kenya ka yo matut mondo ung'i ane to en mirima mane mowuok ewi got kocha. Mirimba ang'o mowuok ewi got cha? En wach mane? En makosa mane ma William Ruto otimo ne jowi godni? We awachnu, sama nyo Uhuru nie telo, ne ginuoyo Uhuru nyadiriyo ka gimotimo malong'o onge. Kendo ne gigone kura ma giketowa gi thuon, ma gimayo Raila, ma kata Maraga oneno ni gimayo, kendo giwuok e street ka gi defend mecho ma gima Raila. Nikech mano ne nyathigi. Gima notimo to onge. Sama koro Uhuru owacho ni koro gimi Raila kura, eka gichako weche kuom Uhuru. Ka giwacho ni Uhuru oweyo chae okethore, Uhuru oweyo weche mag kahawa okethore, Uhuru oweyo weche mag chak okethore, mag deri. Ni Uhuru ok oloso negi nderni, ni derni okwamo. Sama nyo Ruto donjo, bisewinje ka giwacho ni wach chae okethore? Bisewinje ka giwacho ni wach kahawa okethore? Bisewinje ka giwacho ni weche mag chak okethore? Bisewinje ka giwacho ni nderni okwamo? Gigo ging'e ni dhi mbele. Kendo gilokore gi Ruto ni Ruto ndhogogi. To kipenjogi gima Ruto ndhogogi, tiwinjo ni giwacho ni Ruto ndhogowa. To ok giler. Nikech jalup president manomigi pod gin go. Ogol Gachagua to ket Kindiki. Ministers ne gin ga aboro, pod gin ga aboro. PSs gin ga 16, pod gin mana ga 16. Kara ang'o ma Ruto ndhogogigo? Ruto ndhogogi nikech weche ariyo. Wach mokwongo, Ruto kawo pesa mane gitero gwengegi kende. Ka Kenya olo gowi, to giloso go nderni mochiko nyaka bedroom margi. Gikawo go pi, girwako nyaka e jikondegi. Kae Ruto kawo pesa no, moko dhi North Eastern, moko mi Joluo, moko mi jo Kisii, moko mi dhoudi mamoko. Mano e ndhok ma Ruto ndhogo go jogot. Onge ndhok moro amora kendo. Ndhok mar ariyo ma Ruto ndhogo gigo en ni nitie kom moro ma nyocha giluongo ni jikondgi, miluongo ni National Treasury, en ema opogo budget mar Kenya. Ni Ruto wang'ni ogolo kuomgi, to gisebedo gi komno dhano 10 kuom ji 18 ma koro duogo e dho nam kani momi Mbadi ni ochwanyogi. Mano e ndhok ma Ruto ndhogo gigo. Koro in be ijaluo ma wiyi ok kwany, ma kia ni wiyi obet nade, akia ni wiyi ogo black, koso ng'at moro ogonyore wiyi, in be idhi iriwori kodgi ni Ruto ok ti, i support gi ni Ruto ok ti, be wiyi konyi? Ruto miwacho ni ok ti ni, to kanyo daraja okethore ka, to Chirchir obiro ofisa ni daraja dwaro milion 124. Be ok adog apenjo kata president. Aketo aketa budget mar milion 124. Juma manyien imiyo contractor daraja no mondo koro olosi. Mano e Ruto mok ti.
I really don't know. But Millie Odhiambo is saying the truth. Millie Odhiambo And Kajwang', they're saying the truth. Millie Odhiambo anasema ya kwamba what is making, yes, she's a member of the broad base, but what is making these people to lose focus ni kiburi.
I am in broad-based as a member of ODM and as the whip, the minority chief whip in parliament. I am in broad-based government. But when there are bad things that are happening, me, Millie Odhiambo Mabona, as a person with human rights background, I cannot be quiet. Ka nitie, there are things that ODM as a party stands for. And as a founding member of ODM, I cannot allow us to do wrong things. I am in broad-based, but in broad-based, I will say the right things. If we had been listened to, we wouldn't have even lost Ol Kalou. We would not have lost Ol Kalou because one of the things that have been told is that we are taking the public for granted. We are very arrogant as leaders. We don't listen to people. We do not know what people are going through. People are suffering. But when Millie Odhiambo says, I am told nimekanya makara.
Kama kuna kitu ambacho kimeharibia watu ama kinaharibia watu ni kiburi. Wako na kiburi kiasi kwamba wanaona kwamba whatever they're doing or what they want is what is supposed to happen. And that is the greatest mistake that they're doing. Hiyo kiburi ambayo wako nayo ndio kitu ambacho inawaua. And the same thing has been done, has also been said by Kajwang'.
Gima wapuonjore gi Ol Kalou ni e yiero mabiro ni ok enobed agoko, ok enobed pesa, eko ok enobed miriambo, ok enobed chuno japiny, enobed kaka itiyo ne jopiny. Mano e gima waneno Ol Kalou. To mano level te kata an mana seneta ma Homa Bay ubiro penja ni tich mane wamiyi mar ndiko chik, representation gi oversight itime nade? Manyonge to kokelnu donge nowacho ni pesa onge ang'owa chogo to pesa bende onge chira. Pesa kokelni tutimo nade? To kochopo chieng' kura tutiyo gang'owa? And that is why we must make this statement that the next government will not be formed through bribery. It will not be formed through goonism. It will not be formed through violence. It will not be formed through force. It will be formed through a clear development agenda. And the right development agenda is one that brings Kenyans together. And this is the reason why. This is the reason why we in the ODM party have taken a position that we shall advance the agenda of the broad-based government. I want to urge all our members of the party, hata kama tunasema ni broad-based, lakini hii maneno ya kuhonga wananchi tuachane nayo. Hii maneno ya kupiga wananchi tuachane nayo. Hii maneno ya kujipiga kifua tuachane nayo. Uchaguzi utashindwa kwa kura, hautashindwa kwa lazima, hautashindwa kwa uongo.
Ya kwamba Ol Kalou wameonyesha Wakenya jinsi ambavyo kura inapaswa kupigwa. Ukweli ambao wanasema ni ya kwamba the people of the mountain has really taught us. Actually, I also said this when I was doing a video. I said that the people of the mountain have really taught us one thing, that it is not about money. Being a leader is not about money. You can be a leader even without money if only and only if the people are determined to choose the right leaders. And I think that is the gospel that right now you're supposed to spread. That is the gospel that these leaders are supposed to preach, that it is not all about money. It is not about money. Sio mambo na pesa. Sio mambo na pesa ya hapa. It is not about money. It is about leadership. And not just leadership, but genuine leadership as per se. As a leader, are you genuine? As a leader, are you determined to do the right thing? As a leader, how trusted are you? How can you be trusted? Unaweza ukaaminika aje? Kama unaweza ukaaminika ni sawa. Kama huwezi ukaaminika pia, there are some of the questions, there are a lot of questions that will be asked. But ukweli wa mambo ni kwamba hawa viongozi wanaangalia, wanaona kwamba indeed we've missed this. How can we come up? How can we change this, because we already missed it? You get it? Hii mambo ya leaders from Luo Nyanza, from Nyanza province, I don't know. I really don't understand.
That is why ukweli ni kwamba they will not get leadership. Hii uongozi ambao wanaomba hawatapata. Because we angalia wale watu ambao wako so much bitter. After, in fact, this bitterness imekuja tu after the people of the mountain, after Ol Kalou people wame reject William Ruto. Wandayi, Mbadi, Junet, Wanga, and Honorable Me is also there. Of course, this bitterness was there, lakini haikuwa strong just like it is right now. So the question is, why are these people bitter? Because at the end of the day, people have made their choice. And if these people are still lying to William Ruto ya kwamba anaenda kuchaguliwa, I don't know. Because the mountain has already gone. Tusidanganyane. The mountain has gone. Western imeenda. Coastal region. Sijui Nyanza, hii Nyanza, sijui Nyanza, I don't know. Nyanza, I don't know. Sijui. Northeastern, I really don't understand. Sasa sijui ni miracle gani, I don't know the kind of miracle that William Ruto is going to use to win the elections in 2027. Hapo ndo shida iko. Hatujui ni miracle gani William Ruto anaenda kutumia kushinda uchaguzi mwaka 2027. Lakini kama hiyo miracle itafanya kazi, well, let us wait and see that miracle, how it's going to work. Maybe it's a miracle working God is going to work wonders so that William Ruto can become the president in 2027. But truth of the matter is, if election will just be done genuinely, transparently, then William Ruto is not going to get anything as far as leadership of the Republic of Kenya is concerned.